Fikiria kila nywele moja iwe ni nyoka mwenye sumu kali. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika kichwa cha Medusa, shetani aliyeogopwa sana na wengi. Licha ya kutisha kwake, wapo wengi waliojaribu kumuinda ili wamuue na kupata taji la uhodari na ujasiri. Wengi walishindwa na walichoambulia ni kifo na kugeuka jiwe. Hiki ndicho kilichowapata kwa kuguswa au kutazamana macho kwa macho na Medusa. Hujafa hujaumbika. Medusa alikuwa ni mwanamke mrembo zaidi ya nduguze wawili alikuwa akiishi nao. Yeye peke yake ndiye aliyekuwa katika hali ya ubinadamu. Dada zake wawili walikuwa ni mashetani wanaoogofya. Wengi walisafiri kutoka maeneo ya mbali kutafuta kuonana na Medusa ili waushuhudie uzuri wake. Nywele zake zilikuwa ndefu na nzuri. Ilifika kipindi mpaka dada zake walimuonea wivu. Medusa aliamua kwenda kuishi na mungu mwanamke aitwaye Athena. Medusa alitakiwa kuishi kwa sharti moja kubwa, kuitunza bikira yake ili kuonyesha heshima kwa mungu Athena. Hekaluni mwa Athena kulipata wageni wengi sana, ambao wengi walikuwa ni wanaume waliotaka kumuona Medusa aliyekuwa mrembo sana. Haikupita muda, mungu Athena alianza kupata wivu juu ya Medusa. Siku moja wakati Medusa akitembea ufukweni, alimvutia mungu wa bahari aitwaye Poseidon. Mungu bahari huyo alipendezwa na uzuri wa Medusa, akamtamani ili aishi naye. Kwa upande wa Medusa haikuwa hivyo, kwani hakuvutiwa na Poseidon ambaye ni mungu wa bahari. Hivyo akamkataa mara kadhaa. Na siku moja mungu huyu wa bahari Poseidon alichoka kumbembeleza Medusa, akafikia maamuzi ya kutaka kumlazimisha Medusa kinguvu. Katika harakati za kuokoa maisha yake na bikira yake, Medusa alikimbilia katika hekalu la Athena ambako ndiko alikokuwa akiishi, akizani kwamba atalindwa. Kwa bahati mbaya hakukuwa na ulinzi wowote, kwani hakumkuta mtu yeyote. Hekalu lilikuwa tupu. Hivyo mungu wa bahari Poseidon akafanikiwa kuchukua bikira ya mrembo Medusa. Mara tu baada ya kumaliza tendo hilo, mungu Athena akatokea mbele za Medusa. Akakasirishwa sana na kile kilichotokea kwa Medusa. Akafikia uamuzi wa kumlaani Medusa. Akaanza na nywele alizokuwa akiringa nazo Medusa, akazigeuza kuwa nyoka wenye sumu. Kila aliyetazamana na Medusa aligeuka jiwe. Habari za Medusa mrembo aliyegeuka zimwi zikaanza kusambaa kila kona ya nchi. Mahodari wa vita mbalimbali wakatamani kumuinda na kumkata kichwa Medusa. Kila aliyejaribu mwisho wake ulikuwa ni kifo na kugeuka jiwe. Ilikuwa hivyo mpaka pale Perseus, mtoto wa kiume wa Zeus, alipopewa jukumu la kurudi nyumbani akiwa na kichwa cha Medusa. Na ili kuweza kufanikisha hilo, Perseus alihitaji msaada wa miungu. Hivyo alipewa kofia ya chuma iliyotoka kwa mizimu ili kumsaidia asionekane na Medusa pindi atakapokuwa akimfuatilia. Athena, ambaye alikuwa ni mlezi wa Medusa hapo awali na ndiye aliyemlaani Medusa, akampa ngao ili kuzuia miale iliyotoka kwenye macho ya Medusa. Kisha akapewa upanga mkali ili kuhakikisha atakapopata nafasi tu basi aweze kumkata kichwa Medusa. Licha ya kutisha kwake Medusa, Perseus alifanikiwa kumkata kichwa Medusa, na kipindi hicho alikuwa na mimba ya mungu wa bahari aitwaye Poseidon. Perseus alikitumia kichwa hicho cha Medusa katika vita mbalimbali ambacho kilimsaidia kuwafanya maadui zake jiwe. Na mpaka leo hii kumekuwa na masanamu mengi yaliyochorwa kichwa cha Medusa, ambacho ni kichwa cha mwanamke chenye nywele nyingi ambazo si nywele bali ni nyoka wakali. Kutokana na kwamba stori hii iliweza kuwavutia wengi, mwaka 2010 Hollywood waliandaa movie kuhusiana na Medusa inayoitwa Clash of the Titans. Tafadhali, ili kuweza kupata makala mbalimbali pamoja na stori kama hizi, usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisite kuweza kujiunga nasi kwa kuweza kutoa maoni yako sehemu ya comment.